Oye! Nani kama Dr. Samia? Nani kama Dr. Samia? Nani kama Dr. Mwinyi? Nani kama Dr. Mwinyi? Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais Ikulu, Jamal Kassim Ali, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi unayefanyia kazi zake Zanzibar, Mohamed Said Mohamed Dinwa, Waheshimiwa wajumbe wa Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Taasisi ya Mwalimu Nyerere, Mheshimiwa Naibu Spika wa Baraza la Wawakilishi, Waheshimiwa mawaziri, Waheshimiwa viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa, Waheshimiwa makatibu wakuu, Waheshimiwa wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa mliopo, naona hapa manaibu makatibu wakuu wastaafu Comrade Mabodi namuona, pigeni makofi kidogo. Namuona pia mwalimu wangu kakaangu Vuai, naye simama kidogo akuone. Lakini natambua uwepo wa katibu mkuu wa Taasisi ya Mwalimu Nyerere, atakuja kuwatambulisha na ujumbe wake. Lakini natambua uwepo wa secretariat pamoja na viongozi mbalimbali wa Taasisi ya Mwalimu Nyerere. Namuona mzee wetu mzee Mavunde pale na wenziwe. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nimepewa ni utambulisho, lakini namuona pia mbunge wa Afrika Mashariki, lakini viongozi wa vyama vya siasa mbalimbali mliopo, simameni mpunge mkono pale mlipo. Mheshimiwa mgeni rasmi, hii inamaanisha hili kongamano la kitaifa. Baada ya kusema hayo, mimi nilisema ni utambulisho tu, lakini naomba niseme neno moja ambalo litakuwa na mnasaba wa shughuli hii, lakini bila kuwasahau watu wa mada wetu. Tuna Profesa Mohamed Makame Haji kutoka SUZA, lakini tunaye mwalimu wetu Profesa Harrison Mwakyembe, tuna Mama Anna Tibaijuka, tuna mzee wetu Enzi Talib. Hawa leo ndo wataotupa dozi hapa. Mheshimiwa Waziri, mimi niseme kitu kimoja tu. Kwa nini leo tunaadhimisha au tuna kongamano hili la kumwenzi mzee Abeid Amani Karume? Mimi leo sitaki kusema sana kwa sababu si mtu wa mada, lakini kama kuna kielelezo kinabaki katika bara la Afrika ni kitendo ambacho walichokifanya waasisi wetu hawa. Nikukumbusheni kidogo tu kwenye historia ndogo tu. Mwaka 1957 nchi ya Ghana ilipata uhuru chini ya Dr. Kwame Nkrumah. Mwaka 1958 Dr. Kwame Nkrumah akawaalika viongozi wote wa vyama vya ukombozi barani Afrika pale Accra, Ghana. Mkutano ule, moja kati ya maazimio yake muhimu na ndiyo mpaka leo linaishi kama ni kielelezo cha umoja wa Afrika, walikubaliana wazee wetu wale kwamba tugombanie nchi zetu zijitawale, lakini zikishajitawala ziungane. Walijaribu Ghana, Gambia, walishindwa, lakini vyama vyetu kwa wakati ule TANU na Afro Shirazi waliweza kupitia serikali zao. Kama mnavyokumbuka, TANU Ilizaliwa tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 1954. Lakini ASP ilizaliwa tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 1957. Walielekeza serikali zao zikaungana, na mpaka leo ndio kielelezo pekee Afrika tumetimiza miaka 59 ya muungano wetu, na ndio tunu pekee kwa bara la Afrika. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi leo si ukumbi wangu, nilitaka niwakumbushe tu wana kongamano, wazee hawa watakuja kutoa vitu vingi, na hii inaendelea kuishi ndani ya bara la Afrika. Hawa watu hawataweza kusaulika. Hiyo michango walifanya nini, watu wa mada atakuja. Baada ya kusema hayo, nikushukuru Mheshimiwa mgeni rasmi, asante sana.
Wewe Murua, leo hii hapa wazi tupo kwenye kumbukizi, kusudia kumuenzi mwasisi wetu Murua, muasisi wa taifa alotujengea sifa, Zanzibar tasnifa pia yote Tanzania, mwasisi wa mapinduzi na muungano wa ngazi, hata Afro Shirazi ndo kinara alikuwa, si mwingine ni mseme Baba Abedi Karume, alosimama kiume taifa kupigania. Nilisikia wali kwenye nchi mbalimbali, alitembea kwa meli kwa kazi ya ubaharia. Huko mengi alisoma ya kheri na ya dhuluma, akaona ni hekima nyumbani kurejeshea. Madhila ya ukoloni yalimkera moyoni, akatafuta dawa gani haya kutuondolea. Kuishi kwa matabaka, ukabila kujengeka, na wenye nchi hakika ndio walosumbuliwa. Akaona ipo haja wa Afrika ni tija, sote tukawa wamoja kwa michezo kuanzia. Ndipo Africa Sports hapo akaiasisi, vijana wengi halisi na wazee kuvutiwa. Baada hilo kubuni kaja kusonga usoni, Africa Association sasa kuwa jumuiya. Hakika ya sultani wakashituka yakini, wakaingia kundini kusudia kutugawa. Kwa kuingiza ukabila ikafuzu hiyo hila, na Washirazi hafla wakajitenga tambua. Shirazi Association ikazaliwa yakini, kwa hakika wakoloni sana walifurahia. Baba Karume daima akatwa kurudi nyuma, alitambua ni njama tuzidi kutawaliwa. Akaona ipo haja ya kukutana pamoja ili kuziba mirija ya unyonyaji jamia. Kukutana kwa wazi na ndipo ikarizie kuja Afro Shirazi chama kilo tukomboa. Afro Shirazi oye! Baba Karume kipenzi akafanya kubwa kazi, wana wa Afro Shirazi Zanzibar kukomboa. Baba Abedi Amani Karume ndiyo kinie, Zanzibar yetu yakini maendeleo kumea. Na baada ya mapinduzi akaing'oa mizizi, ukabila, ubaguzi, binadamu sote sawa. Sekta za kijamii kuzibua ndorai, tupambane na adui, ujinga maradhi pia. Ndiyo afya na elimu akasema bure humu, na tuwe wataalamu taifa liwe murua. Akasema kwa mapana ni vyema tukaungana na ndugu zetu, kwa maana umoja ni nguvu pia. Wakakutana halisi na Mwalimu Julius Nyerere, na kwa nafasi na muungano ukawa muungano ye muungano kwa hakika, Zanzibar na Tanganyika, Mungu katupa baraka, sasa ndiyo Tanzania. Nataka niseme leo heshima tulionayo na yetu maendeleo ndiyo chanzo alikuwa. Utulivu na amani tunu yetu kwa yakini. Baba Abedi Amani alihubiri kwa nia, wapinga maendeleo wasioyapenda hayo walitufanyia mwao roho yake kumtoa. Nasema ieleweke, umezikwa mwili wake, mawazo na fikra zake yapo tunayatumia. Kwa ufupi sana jamaa, nimejaribu kusema, babu yangu pale nyuma kanipa historia, na masihara sifanyi, niseme hongera enyi Dokta Hussein Mwinyi, rais wa Zanzibar. Rais Mwinyi oye! Hakika niseme leo azifata zake nyayo, na haya maendeleo sasa anatuletea. Tutoe zao pongezi kwa taasisi ya Ngazi, kwa shughuli wazi wao kutuandalia. Viongozi wa taasisi ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere oye! Ya Rabbi Mola Karima, mlaze mahala pema Baba Karume adhima na waasisi pamoja. Ya Rabbi Mola Karima, mlaze mahala pema Baba Karume.
Kazi mbili tu hapa. Kwanza kutoa historia fupi ya taasisi yetu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Alafu kazi ya pili kutoa utambulisho wa viongozi wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, taasisi yetu ilianzishwa 2021 mwezi wa 7, ambako tulipata usajili kule bara, lakini 2022 tukapata usajili huku Zanzibar. Kwa hiyo tuna halali wa kutangaza fikra za waasisi wetu hawa wawili, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Abeid Amani Karume, katika Tanzania yote. Kwa nini tunaamua kufanya hivyo? Hawa wazee ukiangalia walipenda kwa amani iendelee. Ni vitu viwili, amani na muungano, ambavyo ni vitu viwili vikubwa. Lakini hawa wazee umbali wao waliolala ni mrefu kidogo, wangependa kuwasiliana kujua nini kinaendelea. Mzee Karume amelala hapa Kisiwandui na Mzee Nyerere amelala pale Butiama. Ukiangalia kilomita zao ni 1400. Wangetamani kuongea lakini hawezi kuongea. Lakini walituachia misingi tuweze kuwasemea. Kwa vile hawezi kuongea, sasa ile amani waliotupa hapa inabidi tuweze kuwasemea kwa mazuri waliofanya. Bila wao tusingekuwa na shibe, bila wao tusingekuwa na usingizi, bila wao hizi afya tulizonazo hapa tusingekuwa nazo.
Bila wao haya mavazi, suti tulizopiga hapa, tusingekuwa tumezivaa. Hawawezi kuongea, wametulia. Kizazi walichokiacha inabidi tuweze kuwasemea. Tusiposema sisi, watoto wetu hawatasema. Watoto wetu wasiposema, hakuna atakayewakumbuka daima. Kwa hiyo rai yetu kama taasisi ya kumbukumbu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tuwe sauti kwa amani waliotuachia, tuendelee kupaza sauti kwa yote mazuri waliotuachia. Wametuachia muungano ambao umeimarisha umoja wetu, umeimarisha undugu. Kuja kwetu hapa ni kwa ajili ya amani waliotuachia. Dr. Hussein ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa nini makamu wa Chama cha Mapinduzi? Kwa ajili ya muungano wetu. Kwa hiyo tuendelee kuilinda amani, tuendelee mshikamano, tuendelee kuenzi hao wazee wetu. Kwa hiyo hiyo ni kazi ya kwanza ambayo niliopewa, lakini kazi ya pili ni kwa ajili ya kutambulisha viongozi wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, ngoja niende sasa katika sehemu ya pili kuwatambua viongozi wetu ambao tulio nao hapa. Nianze na mwenyekiti wa taasisi ya kumbukumbu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mzee wetu mpendwa, waziri mstaafu, Bwana Kilimo, mshauri wetu ambaye hazeeki na anaweza kukimbia kilomita 100 akaacha vijana, Mzee Paulo Petro Kimiti. Huyo ndiye bwana shamba. Niende kumtambua makamu wa taasisi ya Julius Kambarage Nyerere ambaye anahusika na mahusiano ya ndani, Peter Anthony Mavunde, sauti nzito. Niende kumtambua makamu wa pili, huyu anahusika na uhusiano wa kimataifa, profesa wetu Anna Kajumulo Tibaijuka. Wanawake hoye! Basi niende kumtambua sasa mwanamke hoye, mama yetu kipenzi Zakia Hamdani Migi, mjumbe wa bodi. Naomba kumtambulisha, niwatambulishe wajumbe wote wa kamati tendaji. Naomba msimame hapo mlipo na mpungie mkono. Wako ni wengi.
Uwepo mkubwa sana wa watangulizi wangu Dr. Abdalla Juma Sadala pamoja na Vuai Alvuai, inukeni basi. Hawa ndio watangulizi wangu na nina proud kuona hapa mbele yangu leo, kwa sababu hicho ndio Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi tunapeana vijiti, anaondoka huyu anaingia huyu. Sasa watangulizi wangu leo hapo, tunaonesha dhamira hasa ya Chama cha Mapinduzi, kama Chama cha Mapinduzi ndiyo chama kikubwa duniani kwa uongozi wake. Lakini vile vile nimetambua sana uwepo wa mama yetu Katibu Mkuu mstaafu. Mnaweza mkaniuliza ni yupi? Bi Mwanaidi yupo hapo. Bi Mwanaidi, nyanyua mkono kidogo. Ulitulea kwenye serikali hii, lakini umetufundisha na leo umekuwa pamoja na sisi. Hongera sana. Ndugu zangu wanahabari, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Na mimi nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kama walionitangulia mbele yangu, lakini vile vile niwashukuru sana taasisi ya Mwalimu Nyerere kupitia mwenyekiti wake kwa kazi kubwa ambayo anaifanya, lakini kwa siku hii muhimu sana leo kwa kuadhimisha kumbukizi ya baba wetu wa taifa la Zanzibar Sheikh Abeid Amani Karume. Hongereni sana. Waheshimiwa viongozi, kwanza kabisa napenda kuchukua fursa hii kulipongeza sana kongamano hili letu la leo la kumwenzi hayati Karume, na muhimu sana katika vyama vyetu vya siasa vyote kutokana na harakati wakati huo wa ukombozi wa bara letu zima la Afrika. Ndugu zangu viongozi, tukumbuke falsafa yake Mwalimu, tukumbuke falsafa yake Sheikh Abeid Amani Karume iliyokwisha zilisema wakati wa ukombozi wa bara la Afrika huko Kivumbi Lancaster House. Aliyasema maneno yafuatayo: Tunataka uhuru kamili wa bara la Afrika na huo tumeupata leo. Lakini jambo la pili alisema kuondoa pingamizi za kupingwa wa Afrika katika uchaguzi kama vile elimu, kipato, jinsia na mengineo yaondoshwe kuwa ni vikwazo vya Mwafrika kugombania uhuru wa nchi zao. Na jambo hilo, falsafa hiyo tunaanza kuishi nayo na vimeondoka vyote. Tuwapongeze sana wazee wetu kwa falsafa ambayo alikuja nayo na tuendelee kuishi nayo. Lakini jambo la tatu, kuondoa viti vya sadaka. Wengi watakuwa hawafahamu viti vya sadaka ilikuwa nini. Wakoloni walikuwa wamegawa majimbo, lakini majimbo mengine yalikuwa wakiwapa watu moja kwa moja ili yasigombaniwe na Waafrika. Vile ndio vilikuwa viti vya sadaka. Lakini sasa viti hivyo hakuna. Waafrika wamepata muda mwingi na vyama vyote vya siasa Tanzania vinagombea popote na majimbo yoyote. Jambo jingine, majimbo yakatwe kwa kulingania na idadi ya watu. Na sasa falsafa hiyo inaelekezwa na tunaendelea nayo. Hakuna majimbo haya yote kupitia tume zetu za uchaguzi za NEC pamoja na ZEC tayari zinafanya jambo hilo, kwa sababu tayari kuzingatia sensa ya watu ambayo inakwenda ndio inasababishwa kukatwa kwa majimbo hayo. Lakini jambo jingine, wasimamizi wasiwe watu wa nje za nchi, wawe wenyewe wa Afrika. Aliyasema hayo, na sasa tumeona, na hata sisi hatukubaliani nalo. Serikali yetu, uchaguzi wetu, nchi yetu tuendelee kuisimamia wenyewe. Hatuwezi kusimamiwa na mtu wa nje kwa sababu tunaweza. Jengine na kwa mwisho, si la muhimu sana, mikataba yote iliyoandikwa na wageni wenyewe kwa wenyewe izungumzwe tena upya katika kujipatia uhuru katika bara la Afrika, na hayo yote tumezungumza. Ndiyo Waheshimiwa viongozi, hayo alisema hayati Abeid Amani Karume wakati wa kugombania uhuru wa nchi yetu katika bara ya Afrika. Alisema Waafrika wamepata vipindi vya karne za fanaka na maendeleo ya jamii na vipindi vya karne misukosuko mikubwa na hata unyonge kitaifa. Wajumbe wa kongamano hili, napenda kuwajulisha kwamba pamoja na kumwenzi kumbukumbu ya hayati Abeid Amani Karume, alikuwa na falsafa nzito tukiyaita maneno ya hekima. Kwa mfano aliposema, tukuza kilicho chako mpaka usahau cha mwenzako. Hayo ni maneno mazito kwa nchi yetu, inapaswa tuige maneno hayo kwa vitendo. Alituasa tuwe na tabia maneno haya ya falsafa katika kuongoza nchi yetu, tuwe nayo wananchi wa Tanzania sote, kama haya mambo yafuatayo. La kwanza, alitutaka tuwe uzalendo wa nchi yako kwanza. Lazima kila mtu awe na uzalendo wa nchi yake. Uaminifu katika nchi yako, jambo la pili. Uadilifu katika nchi yako vile vile, na jengine uwajibikaji katika nchi yako. Na mwisho alisema nidhamu katika nchi yako. Tukiyajumuisha yote haya, tutakuwa ndio viongozi bora, lakini ni wananchi bora, tutaelekea kuitendea nchi yetu kubwa sana. Waheshimiwa ndugu zangu, kitu cha mwisho kabisa kwa Chama cha Mapinduzi, tunasema bado tulinde amani katika nchi yetu na tuhubiri amani. Tunawaasa pamoja na vyama vyetu vya upinzani vingine tuendelee kuhubiri amani ndani ya nchi yetu, lakini tuhubiri amani ndani ya nafsi yetu ili kuleta amani. Tunu ya amani ni tunu bora sana katika nchi yetu. Tumeona hivi juzi kwa wenzetu Sudan kumeharibika jambo dogo sana. Sasa vyama vyetu vya siasa vyote ikipitia chama hichi kikubwa duniani, tunawasihi sana kulinda amani ya nchi yetu na kuhubiri amani ya nchi yetu. Nishukuru sana kwa kunisikiliza. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais. Niliyesimama hapa naitwa Paulo Petro Kimiti, mzaliwa wa Sumbawanga, tena kwa Wafipa wachawi namba 1. Hawapo siku hizi, wamekwisha.
Niliona kwanza mnielewe. Si tuna utaratibu tunapoanzisha mikutano yetu. Tuna wimbo huwa tunaimba kila wakati. Ni wimbo nitawafundisha tena mfupi sana. Kama sio juhudi zako Karume, kama sio juhudi zako Karume, kama sio juhudi zake, na uhuru, na uhuru tungepata. Kama sio juhudi zako Karume, kama sio juhudi zako Karume, kama sio, na muungano, na muungano tungepata. Kama sio juhudi zako Karume, kama sio juhudi zako, kama sio juhudi zako, na amani, na amani tungepata. Karume oye! Napenda kwa moyo wa dhati niwashukuru kwa sababu heshima mliotupa sisi sintaisahau katika maisha yangu. Leo ni zaidi ya miaka 50 namkumbuka Mzee Karume. Mwaka 1971 nikiwa afisa wa chama makao makuu ya TANU, baba wa taifa alinituma kuja kwenye mkutano ambao ulifanyika Pemba kwa Mavalansia, kunaitwa Valansia. Mzee Karume alikuwa na mkutano mkubwa mwaka 71 Chake Chake Pemba. Valansia wote waliitwa na baba wa taifa asema, Kimiti, nenda kajifunze. Nimekaa pale siku 3. Nikasema jamani, huyu mzee sintamsahau katika maisha kwa maneno aliyosema siku ile. Nimekuja mara ya pili mwaka 84, miaka 24 ilikuwa nadhani ya muungano. Ilikuwa miaka 20. Mwaka 84. Nimekuja nimekaa wiki nzima hapa. Tulikuwa na maonyesho ambayo tuliambiwa tukae wiki nzima tuonyeshe maonyesho ambayo yanasaidia kujenga muungano, mambo yapi tujenge kwa pamoja. Lakini nimekuja mara nyingine kwenye hitma ya mzee. Nilipokuwa mbunge nilikuwa nateuliwa mara kwa mara kuwakilisha wabunge katika hitma. Sasa heshima nilizokuwa napewa kila wakati nikasema, Mwenyezi Mungu, ni nani Kimiti anayeteuliwa kila wakati kwenda huko? Lakini nikasema ana sababu yake. Katika umri wangu wa miaka 83 sasa, nikasema kuna kitu bado naona hatujafanya, hatujatendea haki wazee wetu. Tunaanza kuwasahau. Nilianza kuona dalili tunaanza kuwasahau Mwalimu Nyerere, Mzee Karume. Na sisi wazee tukiondoka bila kuanza kuwe na taasisi ya kuwafanya watoto hao vijana wetu, ndio tasahau moja kwa moja. Kasema kazi hiyo tuianze. Najua ni kazi kubwa. Mwanzoni tulipoanza, kwa taarifa yenu kwa ufupi tu, walidhani wakina Mzee Kimiti wanaanzisha chama kingine cha siasa. Ilituchukua zaidi ya mwaka mzima kuandikisha chama hiki. Hawa ni wanasiasa. Nikasema hapana, hiki chama kihusiana hata kidogo. Na ni chama kinachukua vyama vyote vya siasa. Hatupendelei mtu yeyote. Ndio maana nashukuru mmewalika hata wenzetu kutoka vyama vingine. Ndio kinachotakiwa. Huo umoja ndio unatakiwa, amani na utulivu. Ndugu zangu, msidanganyike. Utakuja kwa kushirikiana wote pamoja. Hii ni nchi yetu. Lakini tukasema hata kama una wazo, tumia hekima kutoa mawazo. Tutafika tu mahali. Hatutaki kubishana katika hili. Sasa leo kwa sababu mimi msemaji, watoa mada watakuwepo hapa, nitaka niombe mawili tu. Mheshimiwa Waziri wa Nchi, nitakuomba sana.
Umwambie Rais mambo yafuatayo. Kwanza, nia yetu ni kujenga umoja na kuimarisha muungano. Ndiyo sababu tukasema tunakuja hapa, na nilikuja, Mheshimiwa Rais anajua, nilikuja hapa na timu, tulifuatana na Dr. Maua Daftari, tulikuwa na spika mstaafu Kificho, nikaenda kuwasilisha taarifa ya kwamba tumesajiliwa upande wa bara, lakini huku Zanzibar bado. Nikamwomba Rais tusajiliwe huku. Hakuna kitu kilinifurahisha, pale pale aliagiza vijana wake, anzeni mchakato kusajili haraka sana hii taasisi. Mimi nataka nimpe shukrani, nadhani angekuwepo hapa utanipelekea salamu ya kwamba tulifarijika sana uamuzi wake. Sisi ni wamoja jamani, mtake msitake, lazima tufanye kazi kama timu, na sisi wazee tutaendelea kupiga kelele hii ili vijana watuelewe ya kwamba wazee, kumbe amani inayotokana ni mshikamano na umoja tunaojenga. Naomba matatu. La kwanza, tunamwomba Rais atusaidie tupate ofisi hapa. Hatuna ofisi, Mheshimiwa Waziri. Hilo la kwanza. La pili, tutaomba tuwe na timu ambayo itasaidia ili watu waingie wawe wanachama wengi. Tupige kelele wote kwa pamoja. La mwisho, tunaomba tunapoanzisha kumbukumbu ya wazee wetu hawa, lazima tuwe na kumbukumbu ya heshima. Nimesafiri sana, nimeona nchi nyingine viongozi wanapewa heshima kwa kuweka kumbukumbu, tena sio ya utani tu, sio kachumba tu na picha zao, hapana, na mambo mengi waliofanya. South Africa nilipokwenda, bahati nzuri Nelson Mandela alipokuja hapa, nilipewa heshima ya kumzungusha nchi nzima na nikampeleka mpaka kwenye kaburi la baba wa taifa. Kule alipofika akasema, mzee, mimi nitajitahidi, nitaongeza, nitajenga tatu. Aliona aibu akasema, hapana, na mimi huyu mzee tunamkumbuka Mwalimu Nyerere, hatuwezi kumsahau. Akasaidia hela kidogo, tukajenga pale. Waliofika Butiama mnajua. Lakini bado nasema hatujafanya mengi kwa wazee wetu. Dodoma tumeamua, Mheshimiwa Waziri, makao makuu ya nchi tutajenga kumbukumbu kubwa sana ya kumbukumbu ya wazee wetu hapa, ili iwe historia ya vijana wetu. Kongamano litaendelea, lakini lazima tuwe na mahali watu wanaweza kwenda kujifunza. Na sisi tukasema Dodoma ni makao makuu. Makao makuu hatutaki watu waende kumuona tu rais, waziri, lakini iwe ni sehemu ya utalii. Utalii sio kwenda kuangalia tu wanyama, lakini kuangalia wapi tumetoka, tunaelekea wapi. Na waliotufikisha hapa ndio wale wazee. Tuwawekee kumbukumbu kwa ajili ya kumbukumbu ya vizazi vyetu. Sisi wakina Pimiti ndio kwa heri, muda wetu unakwisha, lakini tusiporithisha watoto wetu hawa hatufiki mahali popote. Mheshimiwa mgeni rasmi, na kuomba kwa heshima sasa uje uzungumze na mhadhara huu, na nina imani kabisa utatupa maagizo yote ambayo utakuwa nayo na sisi tutapokea. Karibu sana mgeni rasmi.
Unaoshughulika na mahusiano ya ndani, Mheshimiwa mjumbe wa bodi ya taasisi hii mama yangu Zakia Meghji, ndugu katibu mkuu wa taasisi yetu hii ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, ndugu Simon George, waheshimiwa mawaziri na manaibu waziri mliopo, waheshimiwa wajumbe wa kamati kuu, waheshimiwa wajumbe wa sekretariat ya halmashauri kuu ya kamati maalum ya halmashauri kuu Zanzibar, waheshimiwa viongozi wote wa vyama vya siasa mliopo, nitambue tu uwepo wa viongozi wa Chama cha Mapinduzi wakiongozwa na wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa. Kwa kipekee kabisa ni watambue manaibu katibu wakuu wastaafu, nikianza kwa ndugu Vuai Ali Vuai, naibu katibu mkuu ambaye alikuwa bosi wangu kipindi hicho na mimi nikiwa naibu katibu mkuu wa Umoja wa Vijana wa CCM, na Dr. Abdalla Sadala Mabodi.
Samaki hafundishwi.
CCM oye!
Ndugu makatibu wakuu na manaibu katibu wakuu, viongozi na watendaji wakuu wa serikali mliopo, washirika wa maendeleo mliohudhuria, viongozi wa asasi za kiraia, viongozi wa madhehebu ya dini, ndugu wageni waalikwa na wananchi, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Taasisi, kwanza nianze kwa kutoa salamu za Mheshimiwa Rais ambaye yeye hii ndio alitakiwa awe mgeni rasmi katika shughuli yetu hii. Kwa bahati mbaya amepata dharura, alipenda ashiriki nasi katika tukio hili muhimu la kongamano la kumuenzi muasisi wa taifa letu hayati Mzee Abeid Amani Karume, lakini kutokana na dharura yake hiyo akaniomba nije nimwakilishe katika shughuli hii, na katika uwakilisho huu akanipa neno ambalo nitalizungumza kwa niaba yake. Kwa hiyo hii hotuba nayoitoa ni hotuba yake Mheshimiwa Rais ambayo amenituma nije kuwasilisha katika kongamano hili muhimu la kumwenzi Mzee Abeid Amani Karume. Kwa hiyo na mie naomba nisome na nitasoma kama ifuatavyo. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kukutana katika kongamano la kumwenzi hayati Sheikh Abeid Amani Karume, jemedari wa mapinduzi na rais wa kwanza wa Zanzibar. Natoa shukurani zangu za dhati kwa waandalizi wetu wa kongamano hili kwa kunialika kuwa mgeni rasmi. Nawapongeza wenyeji wetu mkiongozwa na kamati maalum ya Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi Zanzibar chini ya uongozi wake Comrade Mohamed Said Mohamed kwa ushirikiano na Taasisi ya Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere kwa namna mlivyoandaa kongamano hili. Natoa pongezi kwa uongozi na jumuiya yote ya Taasisi ya Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere kwa kuona haja ya kuandaa kongamano hili kwa madhumuni ya kuendeleza kuenzi fikra za waasisi wa taifa letu, marehemu Sheikh Abeid Amani Karume na hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nawashukuru pia wageni waalikwa na wanafunzi wetu kwa kujitokeza kwa wingi kushiriki kongamano hili lenye maudhui ya kurithisha falsafa za waasisi wetu, hususan kwa vijana wetu ambao wako katika vyuo vikuu na vyuo vya kati. Kadhalika na kushukuruni washiriki wote kutoka kada mbalimbali ambao mmeamua kutenga muda wenu kuja kuhudhuria kongamano letu hili. Shukrani za pekee nazitoa kwa watoa mada wetu waliokubali kuja kuwasilisha mada ambazo ndio chachu na msingi wa majadiliano na maudhui wa kongamano letu hili. Nitumie nafasi hii niwatambue watoa mada wetu Profesa Mohamed Makame Haji, Profesa Anna Tibaijuka, Dr. Harrison Mwakyembe na baba yangu Mzee Enzi Talib Aboud. Ndugu viongozi na washiriki wa kongamano, madhumuni ya kongamano hili ni kutoa maarifa yenye lengo la kuwarithisha vijana wetu fikra na falsafa za waasisi wa taifa letu. Miongoni mwa mazuri ambayo vijana wetu watapata fursa ya kuyafahamu ni pamoja na historia ya hayati Sheikh Abeid Amani Karume, ana nafasi gani katika historia ya Zanzibar na Tanzania, kipaji chake cha kuwaunganisha Wazanzibari na kuwafanya kuwa wamoja, juhudi zake za kuleta amani na kufanikisha uhuru wa kweli kwa wananchi wa Zanzibar, juhudi zake katika kutokomeza maadui watatu, yani ujinga, umaskini na maradhi, maisha yake ya kisiasa na kiuongozi, maisha yake ya ujana. Ndugu viongozi na washiriki wa kongamano, pamoja na Taasisi ya Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere kuandaa kongamano hili kwa kushirikiana na Chama cha Mapinduzi Napenda ifahamike kuwa hii ni taasisi isiyofungamana na itikadi yoyote ya kisiasa wala dini wala kabila. Lengo kubwa la kuwepo kwa taasisi hii ni kuendeleza misingi ya umoja, udugu, amani na utulivu kwa ustawi wa Tanzania kama Mwalimu alivyopenda tuishi hivyo. Nafahamu na kupongeza kazi nzuri inaendelea kufanywa na taasisi ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere katika kutimiza malengo hayo. Taarifa fupi ya taasisi iliyosomwa inaeleza kuwa taasisi hii ina mwaka mmoja na nusu toka ipate usajili, lakini imeanza kupata mafanikio. Kwa hivyo sote tuna wajibu wa kuwaunga mkono kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Katika uhalisia uliopo, asilimia kubwa ya wanachama na watendaji wa taasisi hii hufanya kazi kwa kujitolea katika kutekeleza shughuli mbalimbali za kumwenzi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Mzee Abedi Amani Karume. Nawapongeza sana wenzetu hawa kwa kuonesha moyo wa kizalendo kwa manufaa yetu sote na ustawi wa taifa letu. Ndugu viongozi na washiriki wa kongamano, nimeelezwa kwamba taasisi hii inaandaa mipango ya kuwashirikisha Watanzania wote katika kutoa elimu kuhusu falsafa za Mwalimu Nyerere na hayati Mzee Abedi Amani Karume, uzalendo wao kwa taifa letu, kulinda amani, utulivu na mshikamano wa taifa, na kuhusu kupambana na maadui, yani umaskini, ujinga na maradhi. Aidha, wataendelea kutangaza kazi nzuri walizofanya katika kupambana na maovu yote ikiwemo rushwa. Taasisi hii inaruhusiwa kufanya kazi zake katika eneo lote la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama ambavyo umeelezwa, imepata usajili sehemu zote za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yani kwa upande wa Tanzania bara na hapa Zanzibar. Kwa ujumla, pamoja na uchanga wake, tufahamu kuwa hii ni taasisi kubwa sana, ina majukumu makubwa na ina viongozi mahiri. Hivyo ni wajibu wetu kuziunga mkono kazi zake za kuwaenzi waasisi wa taifa letu. Napenda kuhakikishia kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inatambua na kuthamini kazi kubwa na uzuri na nzuri inayofanywa na taasisi hii ya kumbukumbu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa msingi huo, tutaendelea kuwaunga mkono katika kuhakikisha wanatekeleza vyema majukumu yao, na vile vile tutazingatia mahitaji ya taasisi hii yakiwemo kupatiwa ofisi ya kufanyia shughuli zao hapa Zanzibar ili kuratibu kazi za taasisi hii. Naagiza mamlaka zinazohusika kwa ushirikiano wa afisi ya makamu wa pili wa rais kulifanyia kazi swala hili. Ndugu viongozi na ndugu washiriki, mtakubaliana nami kuwa namna bora ya kunufaika na maarifa na taaluma inayotokana na kongamano hili ni kwenda kuyaishi maono ya hayati Sheikh Abedi Amani Karume na falsafa yake katika maisha yetu, hasa wakati huu ambao waasisi hawa wa taifa letu hawapo tena pamoja nasi. Itakumbukwa kwamba mara baada ya kuuawa hayati Mzee Abedi Amani Karume, Baraza la Mapinduzi lilitoa kauli kwamba kilichokufa na kuzikwa ni kiwiliwili tu, lakini fikra na busara zake zitaendelea kudumu milele. Kwa mnasaba huo, naipongeza Taasisi ya Kumbukumbu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa kuandaa kongamano hili kwa madhumuni ya kuyaishi maono na fikra za waasisi wa taifa letu ambao leo tumekuja kumzungumzia hayati Mzee Abedi Amani Karume, rais wa kwanza wa Zanzibar, na mchango wake kwa taifa letu. Ndugu viongozi na washiriki wa kongamano, pamoja na mambo mengine, mambo makuu ambayo tunaweza kujifunza kwa muktasari katika historia na uongozi wa marehemu Mzee Abedi Amani Karume ni umuhimu wa umoja, kuwapigania wanyonge, kupinga ubaguzi wa aina zote Na uzalendo katika kuitakia mema na manufaa nchi yake. Hayati Mzee Karume alikuwa muumini wa dhati wa umoja, ndipo akishirikiana na wenzake walifanikiwa kuunganisha chama cha Afro African Association na chama cha Shirazi Association tarehe 5 Februari mwaka 1957 na kuanzishwa chama chenye nguvu, chama cha Afro Shirazi Party, kilicholeta ukombozi wa kweli wa Zanzibar kwa njia ya mapinduzi ambayo yalifanyika tarehe 12 Januari mwaka 1964. Kwa misingi hiyo hiyo ya kuamini nguvu ya umoja, hayati Mzee Karume aliwaongoza wananchi wa Zanzibar kukubali kuanzishwa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 26 Aprili ya mwaka 1964, muungano ambao umeleta mafanikio makubwa ndani ya miaka hii 59 tokea kuasisiwa kwake. Sote ni wanufaika wa muungano huo ambao umeiletea heshima nchi yetu na kuwa taifa lenye nguvu zaidi kutokana na umoja wa Watanzania. Tunajifunza pia kutoka kwa hayati Mzee Karume namna alivyojitoa katika kutetea wanyonge. Alisimamia haki ya wananchi wanyonge kwa kushirikiana nao kufanya kwanza mapinduzi ya Januari 12 ya mwaka 64 ili kuleta uhuru na kuondokana na unyonge wa kutawaliwa. Mapinduzi yaliyofungua ukurasa mpya wa maendeleo ya wananchi wa Zanzibar kiuchumi, kijamii na hasa huduma za afya na elimu bila malipo, makazi bora, huduma za maji, umeme na miundombinu mingine. Ndugu viongozi na washiriki wa kongamano, baada ya mapinduzi, hayati Mzee Karume aliwahakikishia wananchi kupata huduma muhimu kwa misingi ya usawa na kuondokana na aina zote za ubaguzi. Jambo hili ni muhimu sana katika kuunganisha watu na kujiona wana fursa sawa katika taifa lao. Usawa katika kupata haki na kusimamia wajibu wao. Hayati Mzee Karume aliusimamia kwa vitendo msingi huu na kuwawezesha watoto wa Kizanzibari kupata haki ya elimu kwa misingi ya usawa, wananchi kupata afya bila ubaguzi, pamoja na kupewa heka tatu tatu wananchi waliokuwa hawana ardhi. Jambo jingine tunalojifunza kutoka kwa hayati Mzee Karume ni moyo wake wa uzalendo wa kuipenda nchi yake na kupigania maslahi ya nchi na watu wake. Hayo tunajifunza kupitia uongozi wake na kauli zake mbalimbali. Aliwaongoza wananchi wa Zanzibar katika kazi mbalimbali za ujenzi wa taifa, ambapo alidhihirisha ukweli kuwa uongozi ni kuonesha njia. Alishiriki ujenzi wa nyumba za maendeleo katika maeneo ya mijini na mashamba, ujenzi wa barabara na shughuli za kilimo pamoja na wananchi. Katika hotuba zake mbalimbali alikuwa akiwahimiza vijana kuwa wazalendo, kupenda kufanya kazi na kuipenda nchi yao. Hayo ni mambo ambayo hata vijana waliopo sasa wana wajibu wa kuyazingatia na kuyatekeleza. Ndugu viongozi na washiriki wa kongamano, haya niliyoyataja ni kwa uchache ambayo tunaweza kujifunza kutokana na historia na falsafa ya hayati Mzee Abeid Amani Karume. Naamini kuwa kupitia kongamano hili na uwasilishaji utaofanywa na watoa mada wetu na michango yenu washiriki, yapo mengi zaidi mtaweza kujifunza. Wito wangu kwa washiriki wote, muyazingatie na kuyafanyia kazi. Muyazingatie wito wangu kwa washiriki wote, muyazingatie na kuyafanyia kazi katika utekelezaji wa majukumu yenu mbalimbali. Kwa hakika maendeleo ya kweli ya taifa letu yanahitaji jamii yetu kuwa na umoja, kuondokana na aina zote za ubaguzi, kuwatetea wanyonge na kusimamia haki zao, pamoja na kuwa na uzalendo. Hayo ni miongoni mwa maono ya taasisi Hayo ni maono, hayo ni miongoni mwa maono ya waasisi wa taifa letu, ambapo sisi viongozi na wananchi tunapaswa kuyaishi na kuyaendeleza kwa faida ya kizazi cha sasa na wale wataokuja baada yetu. Ndugu viongozi na washiriki wa kongamano, namaliza hotuba yangu kwa kutoa shukurani zangu tena za dhati kwa viongozi wenzangu wa Chama cha Mapinduzi kwa kushirikiana na Taasisi ya Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere kwa kuandaa kongamano hili la kumwenzi Rais wa kwanza wa Zanzibar hayati Mzee Abeid Amani Karume. Na kushukuruni washiriki wote kwa mahudhurio yenu ambayo yamewezesha kufanikisha kwa shughuli hii. Na natoa shukurani maalum kwa kamati ya maandalizi ya kongamano hili na watu wote waliochangia kufanikisha kongamano hili. Kadhalika nawashukuru wanahabari kwa kuwawezesha Watanzania wenzetu kufuatilia vyema kongamano hili la mwaka huu. Tumuombe Mwenyezi Mungu aizidishie nchi yetu amani, umoja na mshikamano. Atuwezeshe kudumisha fikra na busara za waasisi wa taifa letu na kuiwezesha Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania kuzidi kupiga hatua za maendeleo. Na kutakieni nyote kila laheri na mafanikio kwenye kongamano hili la kumuenzi muasisi wa mapinduzi hayati Mzee Abeid Amani Karume. Tunamwomba Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi. Amin. Mungu ibariki Zanzibar, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante mkulima.
Nyerere na Karume wastahili kusifiwa na wananchi wote wa Tanzania kwa kutuletea muungano wa Tanzania. Nyerere na Karume wastahili kusifiwa na wananchi wote wa Tanzania kwa kutuletea muungano wa Tanzania.
Tunaomba mpate maisha na uongozi bora, tupate timiza mpango wetu wenye miaka 5.
Nyerere na Karume wastahili kusifiwa na wananchi wote wa Tanzania kwa kutuletea muungano wa Tanzania. Nyerere na Karume wastahili kusifiwa na wananchi wote wa Tanzania kwa kutuletea muungano wa Tanzania.
Tunaomba mpate maisha na uongozi bora, tupate timiza mpango wetu wenye miaka 5.
Nyerere na Karume wastahili kusifiwa na wananchi wote wa Tanzania